Hubbukum dunya wa karahiyatukum almaut, ni kwamba wewe mwenyewe kwa nafsi yako, wacha masala ya kwenda kuingia katika sufufu alqital, katika safu za jihadi na safu za vita, la, huko achana nako kwanza. Wewe mwenyewe jijaji na ujijadili, ujitizame, kweli wewe wapenda dunia, wachukia kufa? Utatoa jibu haraka haraka, la, mimi sipendi dunia wala sichukii kufa. Urongo. Ikiwa hatuipendi dunia na hatuchukii kufa, iweje leo msikiti katika swala ya alfajiri iwe safu moja, tena iwe nusu safi, nusu safu? Kwani safu hizi zilizojaa katika wakati kama hunu msikitini, population hii ni au watu kama hawa huwa tuko wapi wakati kama huno? Pengine waweza kutojibu, msikiti hunu kwa vile ni msikiti uko mjini, lakini wengine wote huishi kando kando. Huko kando kando mnakoishi hakuna misikiti, mbona swala ya alfajiri huwa hakuna mtu? Usingizi. Kwa hivyo kulala ni hubu dunia, kutokwenda kusali alfajiri ni karahiyatul maut, ni kuchukia mauti. Hubu dunia wa karahiyatul maut, kuipenda dunia, kuchukia kufa, ndio sababu ambayo zatufanya leo tuwe na unyonge kama hunu ambao tuishi nao. Juzi juzi tu tutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ni sharti katika ibada, kana kwamba yule Mungu tukimcheza shere. Misahafu ilikuwa haionekani katika marasa, katika misikiti, kila mmoja ushike msahafu, subha, sala ala nabii, adhkar, istighfar, sadaqat, masakin walikuwa wakitononoka. Mwenyezi Mungu ayatakabali yote hayo. Leo kwa kuwa tumetoka katika Ramadhani, hubu dunia imekuja katika nyoyo zetu, tumeacha yote yale ambayo tulikuwa tukiyafanya. Insha Allah Taala tutakuwa tena online baada ya Ramadhani ikija tena. Sasa hivi tutakuwa off kwa muda wa miezi mingapi? Miezi 11 tutakuwa off. Tutakuwa online baada ya after miezi 11 kupita, ndio maskini na yeye atapata sadaka, mswahafu utashikwa, watu wasome mswahafu, Mungu ndio ataabudiwa nyakati za usiku na za mchana, misikiti itakuwa haina nafasi. Yote haya yathibitisha neno la Bwana Mtume Muhammad, mutakuwa wanyonge, hamuna maana, kwa sababu ya hubukum dunia wa karahiyatukumul maut. Mwenyezi Mungu aitoe dunia katika nyoyo zetu, atupatie tunayoyataka duniani, aijalie dunia iwe katika mikono yetu, iwe katika vichengele vyetu, asiitie dunia katika nyoyo zetu, atuwezeshe kuweza kuijenga akhira yetu tunaoiendea, ili tupate almaqarru al-a'la fil firdaus al-a'la ma'a an-nabiy al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.